Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, safari ya mkasa huu inaendelea. Safari ambayo sasa imetufikisha katika mikono ya mama yake na Selemani anayemwangaisha Ashura. Mama anasimama upande wa mwanaye ambaye ni marehemu. Ashura na mama yake wamepagawa. Sasa tuendelee katika sehemu ya 12 ya simulizi hii ya maisha itwayo Saa Nane Usiku, ikiwa ni utunzi wake George Iron Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi kutoka Simulizi Club.
Wewe muulize mwanao kama yupo tayari kulipa gharama.
Mama yake na Suleiman almaarufu Mama Vitumbua alimueleza mama yake na Ashura.
Ni gharama zipi jamani? Mbona mnanionea mimi?
Anayelalamika ni Ashura na sauti yake inaelekea katika kilio.
Ah, si unaona sasa? Ameanza tena kuniuliza mimi maswali ambayo alitakiwa kumuuliza mwenzake. Mwenzake? Unamaanisha nini? Eh? Mama Sele, unamaanisha nini?
Mama Ashura anabwatuka kwa mshangao. Mama Sele yeye anamtazama huku akiwa anakitikiza kichwa chake kwa masikitiko.
Mume wake Selemani Tarik, mwanao anadharau kiasi kwamba amefunga ndoa lakini bado anaendelea kutumia jina ambalo sio la mume wake. Hii ni dharau na inalipwa kwa gharama kubwa sana. Mwanao alitakiwa kubadili jina lake siku moja baada ya kukubali kufunga ndoa. Ashura Selemani, hili ndio linapaswa kuwa jina lake. Hicho ni kidogo kati ya mengi ambayo Selemani analalamika juu ya mkewe. Ndio maana nimesema mimi na wewe hili halituhusu mama. Haya ni mambo ya hao wawili, wakae chini waelewane, wayamalize. Sasa hapa swali la msingi ni moja tu. Je, mwanao yupo tayari kukaa chini na mwanangu ayamalize, ama na sisi tujiweke kando tuachie ndoa yao?
Mama yake Suleiman anazungumza kwa kirefu. Ni aidha utaki utaelewa, ama hata kama utaki bado utalazimika kuelewa tu. Lishakuwa tatizo na hakuna namna nyingine zaidi ya kulipokea na kuishi nalo.
Nipo tayari kuzungumza na Selemani. Nipo tayari mama.
Ashura anazinduka na kauli ile thabiti, haonekani kushurutishwa. Fikra zimekinzana na zile za mamaye aliyekuwa akitafuta suluhu katika namna nyingine isiyokuwa ya kukutana kwa wawili hao, mmoja akiwa hai na mwingine aliyekufa miaka 7 iliyopita. Kauli ile ikamfanya Mama Suleiman aponyokwe na tabasamu zito lililoifungua midomo yake na kuruhusu meno yake yaliyobaki kuwa meupe katika uzee wake.
Selemani atafurahi huyo. Selemani mwanangu sio mtu wa mavurugu yule. Sasa mtu akimwelewa jinsi anavyopenda mazungumzo ya kuitafuta amani.
Anaendelea kuzungumza akiwa mwenye furaha.
Hata Esther atanusurika sasa.
Akamalizia kama anayesema mwenyewe.
Esther? Mmemfanya nini Esther? Anahusika vipi katika matatizo haya jamani eh?
Ashura anaingia katika wasiwasi baada ya kulisikia jina la Esther, jina la rafiki yake wa karibu.
Mimi jamani simjui huyo Esther. Ni Sele ndo huwa ananiambia kuwa na yeye huyo Esther anahusika kuiweka ndoa yake katika hatari, na alikuwa amekusudia kumuumiza ikiwa ndoa yake haitaimarika. Ila kwa sababu wewe mwenyewe muhusika mkuu upo tayari kuzungumza na mumeo, basi hawezi kumzuru. We Ashura, Sele we mwenyewe unamjua. Angekuwa mtu wa kukudhuru, angekudhuru utotoni. Mwanangu ni mpole, mpole basi tu.
Mama Suleiman anamtetea mwanaye.
Naweza kuonana naye lini?
Ashura anahoji kwa ujasiri.
Lile wazo la kuitumia silaha yake iliyopo mkobani limerejea. Anawaza kukutana na Sele kisha amwangamize hata kabla mazungumzo yao hayajafikia mwafaka. Mama yake hajui linalopita katika kichwa cha mwanaye. Mama Suleiman anaitazama saa chakavu katika ukuta wake. Anarejesha uso kutazamana na Ashura.
Ukitaka kuonana naye hata leo ni wewe tu, maana anakuja karibia kila siku,
akamweleza.
Nahitaji kuonana naye leo.
Ashura anazungumza kwa msisitizo mkuu. Msisitizo ule unakikaribisha kimya cha sekunde kadha wa kadha. Anayetazamwa ni Ashura aliyetoa kauli ile ya kijasiri. Yeye hajabadili mtazamo wake. Anayasubiri maelezo ya nini kifanyike ili aweze kuonana na Selemani, amhadae kisha amshambulie na kumwangamiza. Mara ukimya unachukuliwa na mvumo wa upepo. Mshangao unahamia katika mvumo ule uliokuwa umeambatana na hali ya ubaridi mkali.
Anakuja huyo, anakuja mtu wenu.
Mama Sele anazungumza huku akionekana mwenye hofu.
Nani? Nani jamani?
Mama Ashura anahoji, ni mwingi wa hofu. Ashura naye anaingiwa na hofu.
Mume wako huyo anakuja, nenda nje wewe, nenda ukampokee.
Sasa Mama Sele anamsukuma Ashura kumuhimiza aweze kwenda nje. Ashura anashikilia ukuta kwa juhudi zote, hayupo tayari kutoka nje. Mama yake naye anaungana na mwanaye katika kuweka kile kizingiti.
Atatuumiza wote, nenda ukampokee, ana hasira, ana hasira.
Mama Sele anahimiza, hajishughulishi tena kumsukuma, bali anamsihi kwa maneno. Upepo nao unazidi kuvuma na baridi linaongezeka. Ni baridi kali kiasi cha kustajabisha.
Ashura, nenda, atatuua, nenda.
Ni Mama Sele anayezidi kumsisitiza Ashura mwenye hofu. Mama yake anamkanya asitoke nje, na hata pasi na kukanywa bado asingaliweza kukubali kutoka nje. Hali haikuwa shwari hata kidogo. Baridi inazidi kutawala ile nyumba, na sasa kila mmoja anaanza kutetemeka kwa kadri ya mwisho wa uvumilivu wake. Hakuna kuzungumza tena, hakuna mvumo, pana utulivu wa hali ya juu. Kila mmoja anafanya jitihada za kupambana na ile hali ya ubaridi, ubaridi mkali ndani ya nyumba ile. Kanga, vitenge hadi matambara ya kudekia nyumba yaligombaniwa.
Atatuua, atatuua,
Mama Sele anazungumza huku meno yakianza fujo za kugombana kinywani mwake.
Tufanyeje? Tufanye nini jamani?
Mama Ashura anahoji. Mama Sele anatikisa kichwa kwa kusema kuwa hajui ni kipi kinapaswa kufanyika tena. Baridi linazidi kuchukua hatamu, na pasi na kutarajia kinatokea kitu kingine cha kustajabisha. Ni mithili ya theluji inaanza kujitengeneza ndani ya nyumba ile. Ilianza kwa mvumo mwepesi, mithili ya mvuke wa baridi sana. Mvuke unaokosa nafasi ya kutokea unajitengenezea pahali pa kujistiri ndani ya kile chumba. Awali zile nguo walizokuwa wanawania ziliwawezesha kupambana na baridi ile, lakini sasa madaso yale hayakuwa na msaada tena, kwani baridi ilikuwa imejikita ndani yake. Hakuna anayeweza kuzungumza vyema pasi na meno yake kugongana kinywani. Baada ya masaa kadhaa yaliyobaki kufanya kazi ni macho pekee. Hakuna aliyeweza kumsemesha mwenzake. Hali ile ilidumu ikiwatesa pasi na dalili ya ugeni wa aina yoyote zaidi pale ndani. Ile theluji iliyokuwa imeunda mabonge mabonge ndani ya nyumba ile inatoa mvuke wa baridi unaongeza mateso kwa wanawake hawa watatu ndani ya nyumba hiyo. Mstari wa kifo ulikuwa umejichora katika fikra za kila mmoja. Ni dakika ipi mstari ule utavukwa? Hili ndio lilibaki kuwa swali ambalo hata hivyo jibu lake lilionekana kuwa jirani kabisa na kupatikana.
Mama Ashura amejikunyata chini. Mama Sele yeye hajulikani kama bado yupo na fahamu zake katika kochi alokalia ama la. Ashura amelala kifudifudi, hawazi tena kuhusu silaha yake. Anachosubiri ni muujiza tu endapo utajitokeza. Ilikuwa mchana, jua likazama na hatimaye kiza kikatanda katika mateso yale yale. Miili haina hisia tena kwa sababu ya kugandiana katika ile barafu ya ajabu mithili ya theluji. Inasikika miungurumo ya jitihada za kupumua tu. Hakuna aliyepoteza uhai, kila mmoja bado anaendelea kuishi kulingoja lijalo. Lijalo ambalo hakuna ambaye anaweza walau kulipatia hisia zozote. Wote wakingali katika jokofu lililo taradad barafu, ni kama wanadhibitiwa wasioze kabla ya saa waliotegemea lijawadia. Hakika hawakuoza. Hata ilipotimia saa 8 usiku, katikati ya kiza kinene ikasikika sauti. Kama ni sauti ya mwanadamu, basi alikuwa anayenung'unika huku akiwa katika hali ya kuunguruma, na kama ni mnyama wa porini ama wa kufugwa, basi haikuwa rahisi kutabiri ni aina gani ya mnyama. Dalili ya joto kwa mbali ilichukua nafasi jirani alipokuwa amegandiana Ashura. Joto ambalo alitamani liendelee kuchukua hatamu ili aweze kuondokana na ile adhabu ya kuganda katika barafu ile ajabu. Bado zile ngurumo zinaendelea kusikika. Sasa ilikuwa bayana kuwa walikuwa ni wanyama. Mng'alo wa mbalamwezi uliwezesha wanyama wale kuonekana. Ashura anakutana na chanzo cha lile joto alokuwa anatamani liendelee kutawala mle ndani. Walikuwa ni fisi wakubwa wenye macho makali. Ndimi zao zimejikita katika kulamba ile barafu iliyoganda kuzunguka mwili wake. Toka shetani, toka. Toka shetani, toka. Anajaribu kupaza sauti yake, lakini anabaki kuwa kama anayenong'ona. Mama, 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 mama nisaidie. Hata sauti hii pia haifanikiwi kwenda mbali na koo lake. Wale fisi watatu wanaendelea kushindana kulamba ile barafu inayomzunguka. Mara moja moja wanamtazama machoni. Macho yao yanamtisha Ashura kiasi cha kujaribu tena na tena kuzungumza pasi na mafanikio. Barafu imemalizika katika baadhi ya maeneo. Ndimi za wale fisi zinaanza kuusugua mwili wa Ashura. Hofu ya wanyama wale kutumia meno yao kumtafuna inachukua hatamu. Mwili dhaifu uliokosa chakula kwa masaa mengi unajaribu kuwadhibiti wale fisi kwa kurusha mikono na miguu yake. Fisi wale wanaanza kucheka katika namna iliyoogofya. Kicheko kile kinaongeza ugeni mwingine ndani ya chumba kile. Shabash! Ashura anaduaa akiwa amekodoa macho yake wakati anatazama yule mgeni aliyeingia pale ndani. Esther! Ashura anajaribu kuita. Sasa sauti inatoka, lakini sio kwa kiwango cha juu. Binti aliyeingia pale ndani yu uchi wa mnyama. Haitiki hata baada ya kuitwa. Badala yake anapita kuelekea vilipokuwa vyumba. Mama Ashura na Mama Sele bado wamezungukwa na barafu, kasoro katika vichwa vyao tu. Macho yao yamefumba. Kitu pekee wanachomudu ni kupumua tu kwa tabu. Mwanadada Esther anapita pasi na kugeuka, kisha anarejea tena baada ya dakika kadhaa, na sasa anaenda moja kwa moja alipokuwa Ashura. Esther, una nini? Ashura anauliza huku akiwa anahofia uwepo wa kiumbe yule asiokuwa na nguo. Esther anamfikia Ashura, anainama na kushika mguu wake. Anaunyanyua na kisha anaanza kumvuta. Ashura ambaye mwili umeanza kurejewa na nguvu, anajaribu kujitutumua na kujidhibiti asiweze kwenda uelekeo wa Esther. Anairusharusha miguu yake, lakini Esther anahimili kuendelea kuuvuta mwili ule hadi nje.
Esther anatokwa na sauti ya ghadhabu, anayoyazungumza hayaeleweki. Ashura anamuuliza ni kipi kinatokea? Esther anageuka na hapo anautanua mdomo wake na kumwonyesha Ashura. Ni ngumu sana kwa Ashura kutambua kile kinachojiri, lakini Esther hakuwa na ulimi katika kinywa chake, hawezi kuzungumza, lakini anafanya utekelezaji wa kile anachotakiwa kufanya kwa wakati ule. Hatimaye anamfikisha nje. Ashura kujiona kuwa anaelekea asipopatambua, anafanya jaribio la kutetea uhai wake, anasimama na kuanza kutimua mbio. Esther anagutuka na kuanza kumkimbiza. Ashura hakubali kuwa legelege tena, anakimbia huku anapiga kelele za kuomba msaada. Esther anapiga kelele pia, ni kama anayemsisitiza ama kumtisha Ashura. Ashura hana taaluma ya kuyasikia na kuyatafsiri maneno yasiyekuwa na ulimi. Anaendelea kutimua mbio kuelekea popote ambapo angeweza kupata msaada. Hatimaye anaiona nyumba ambayo nje palikuwa panafuka moshi. Naenda hapo hapo, Ashura anakata shauri na kuelekea katika nyumba ile. Bado anapiga kelele za kuomba msaada. Kitendo cha kupiga kelele na kuifikia nyumba ile, mlango unafunguliwa na Ashura pasi na kusita anaingia katika mdomo wa nyumba ile. Nyumba inafungwa, asijue ni nani aliifungua na nani aliifunga baada ya kuingia. Nisaidieni jamani, wachawi wananikimbiza, wanataka kuniua, wanataka kumuua mama yangu jamani. Anazungumza huku anahema juu juu. Utaacha lini ukorofi Ashura wangu? Nifanye nini ujue kuwa ninakupenda? Ashura anageuka kufuata ile sauti inapotokea. Toba! Ashura anarejea nyuma kwa kasi ya ajabu kiasi cha kujibamiza ukutani. Fahamu zitoke basi ili apumzike. Ah, wapi? Fahamu zikagoma kutoka, zinataka zishuhudie kwa pamoja kile alichoshuhudia Ashura. Naam, Ashura anao uhakika kuwa ile sauti imetoka kwa kile kiumbe ambacho alikuwa anakishuhudia, kiumbe kilichosimama wima ili kionekane vyema kuwa haikuwa ndoto, haikuwa njozi wala majinamizi. Kile kilichokuwa mbele yake ni fuvu lisilokuwa na walau masalia ya nyamanyama. Hii ikimaanisha kuwa lile lilikuwa ni fuvu la muda mrefu tangu lilipopoteza nyamanyama zake za uhai. Ukinisogelea na kuua, haki ya Mungu, ukinisogelea na kuua. Ashura anatishia baada ya fuvu lile kuanza kupiga hatua kumsogelea. Anatoa kitisho kile huku akiwa na matamanio makubwa ukuta aloegemea basi ufumuke aweze kukimbia. Kile kitisho cha kuua ni sawa alikuwa akijitisha yeye mwenyewe tu. Kabla hatujafika huko, ni heri uende zako. Ukiamua utarejea, mlango upo wazi. Mimi sina kizuizi chochote kwako mke wangu. Ni ile ile sauti aliyowahi kuisikia katika njozi zake akiwa shuleni. Ni sauti ya Selemani Tarik. Ashura anaugeukia mlango. Haukuwa umefungwa na wala fuvu lile linalotokwa na sauti ya Suleiman halikuonyesha dalili yoyote ya kuleta ukorofi. Ashura akatoka akiwa anapiga hatua za kunyata, na alipofikia mlango akaufungua kwa wasiwasi. Mimi nipo Ashura, na ninakupenda sana. Inasikika ile sauti. Ashura hayupo tayari kugeuka nyuma kutazamana na lile fuvu. Anatoka nje na kupiga hatua kadhaa upesi upesi kujiweka mbali na ile nyumba yenye wakazi wa ajabu. Awali wakati anaingia katika nyumba ile alikuwa amezingirwa na kiza, lakini sasa hali ya kimazingira imetawaliwa na mwanga wa kutosha, mwanga ambao hafahamu unatokana na nini. Halioni jua wala mbalamwezi. Hana muda wa kujali kuhusu hayo yote. Badala yake anapiga hatua kutafuta msaada wowote ule ili aweze kurejea nyumbani, Aweze kuwasimulia kilichojiri kwa mama yake mzazi. Hatua zinakuwa nyingi kabla hajaisikia sauti ikimsemesha. Hausalimii watu eh? Ukienda huko ukapotea ndo utarudi tusalimie ama? Ashura anageuka upesi aweze kukutanisha macho yake na yule mkombozi wa kipekee katika mazingira yale hatarishi. Hola, haoni kitu. Anahisi huenda ni mawazo yake yamemtuma katika kusikia ile sauti isiyokuwepo popote pale. Anapiga hatua zaidi kuendelea mbele. Sio mawazo tena. Sasa anausikia msonyo mrefu nyuma yake. Anageuka huku akianza kuzama tena katika wasiwasi mkubwa. Hakutani na mtu yeyote yule. Anatembea upesi upesi kuelekea mbele. Huko anakaribishwa na harufu nzuri ya pilau. Bado hajaona nyumba yoyote ile mbele yake zaidi ya ile harufu. Na katika mwendelezo wa mwendo wake anapishana na mabadiliko kadha wa kadha ya hali ya hewa. Kuna muda anahisi joto kali na kuna muda anahisi baridi isiyokuwa na kifani. Mpenzi msikilizaji, omba yasikukute. Endelea kuyasikiliza kutoka katika kilinge hiki cha Simulizi Club. Yanatisha, yanafadhaisha mambo haya. Naam. Tukutane tena katika sehemu ijayo ya simulizi hii itwayo Saa 8 Usiku. Na ahadi lazima itimizwe. Ni hapa hapa Simulizi Club mpaka jambo hili litakapotamatika. Kumbuka kuwa tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na chaneli yetu ya YouTube. Asante na kwa heri ya kuonana katika sehemu ijayo.